Pamoja na vyote haya majina kwanza ya ukweli. Huyu Amosi pia amekuja tena Twalika. Twalika ni ndio huyu hapo moja moja moja. Huyu pamoja na vyote pia anataka hii tunaita mlango wa kizazi. Sawa, mlango wa kizazi. Huyu pia Amosi akiwa anamuingilia mwanamke huwa anakuwa na hofu katika tendo la ndoa kwa sababu ni kizazi. Lakini pia hata kizazi chake kinaingia na kutoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumerudi tena hapa kumtembelea mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kuendelea kujifunza yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo tupo naye tena hapa. Cha kuwa si tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika tutajifunza mengi sana, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu pia tumekutana tena leo na nyinyi wataalamu.
Okay. Ni muda mrefu kidogo umepita, japokuwa sio sana, lakini watu bado wanatamani kupata madarasa kutoka kwako. Naona leo pia kuna staili mpya hapa ambayo nadhani kutokana na darasa ambayo umeliandaa basi kuna kitu kikubwa ambacho tunaenda kujifunza. Karibu sana na utuambie leo umetuandalia darasa gani?
Asante sana mwalimu. Mimi nataka niongee kwanza kitu kimoja. Mimi napenda sana watazamaji wetu wa Sir Bin Laden TV kwa sababu elimu ya tiba ni bahari. Yaani elimu ya tiba ni bahari. Hata katika elimu zote duniani ni bahari. Yaani elimu haina kikomo na wala haina mwisho. Leo nimependelea nifundishe somo hili kwa sababu ndo somo ambalo kipindi mimi naanza kujua tiba nilijua somo hili. Tumesoma masomo mengi sana lakini somo hili ni muhimu kwa sababu wataalamu wa elimu ya tiba wanasema al-urufu bil mashakil nusfu al-iraj. Sawa. Anasema ukilijua tatizo umelijua nusu ya ponyo, lakini ikitokea haujui tatizo basi hauwezi kulijua ponyo. Ndio maana watu wengi leo hii wanaweza kwenda kwa waganga na nini, waganga wengi hawajui kutofautisha kati ya ugonjwa wa hospitalini na ugonjwa wa kitabibu, ambao wa kitabibu ambao ni kitiba. Ukiwa huwezi kutofautisha hivyo vitu, unaweza ukapata madhila ya mgonjwa, unaweza kupata matatizo. Siku moja tulikuwa katika elimu tunajifunza elimu ya shile, tu elimu ya shikeli tunataka kusoma leo. Siku moja alikuja mganga mmoja hapa akanambia, mimi napenda sana tiba, naijua sana tiba, lakini kuna kitu mimi sikijui, lakini tiba mimi naiweza kweli kweli. Nikamwambia kitu gani ambacho ukijua? Anasema mimi sijui tatizo la mtu, yani kwamba sijui na mtu ana tatizo gani mpaka nimsaidie. Mimi nikamwambia, shekhe, unajua tiba lakini bado tiba huijui, kwa sababu kama haujui namna gani mgonjwa shida yake ni nini, basi wewe hujui tiba kabisa. Kwa sababu mgonjwa anapokujia anaweza kukwambia, shekhe, mimi naumwa, lakini maradhi yangu mimi sijui ni maradhi ya hospitali au la. Kuna mwingine atakwambia nimeenda hospitali zote nimetibiwa, sikuona maradhi yoyote. Sasa mimi nataka uniangalizie nijue shida yangu ni nini. Kuna tofauti nyingi ya watu wengi na nini kulingana na maneno yao. Wanahisi kufanya hivi ni uchawi na wengine wanasema kufanya hivi ni wanachoma mipaka, yani mtu anachoma mipaka, lakini sio sahihi kwa sababu hii elimu ilianza kwa Nabii Idrisa, ndo mtu wa kwanza kabisa kuijua hii elimu. Alipiga hizi namba katika baharini chini ya michanga, sawa? Akajua kuna baadhi ya elimu mbele zinaendelea huko. Lakini ukijua maradhi ya mgonjwa utakuwa umejua shida yake, kwa sababu unaweza mgonjwa akahangaika kwa kuhangaika, lakini ukishajua shida yake ndio umejua kila kitu, sawa? Mfano hii elimu inaitwa elimu ya shikeli. Kuna wagonjwa wengi leo hii wanarogwa na wanaumwa maradhi makubwa, lakini waganga wengi hawayatoi, kwa sababu sio kila mgonjwa wanatakiwa mtibie kwa dua. Ingawaje dua linafanya kila kitu. Kuna ugonjwa wa dawa na kuna ugonjwa wa dua. Kwa maana hata hospitalini nishawahi kusemaga siku moja, hata mtu ameenda hospitali, amehangaika sana hospitali na nini na nini, baadaye amegua miti tu shamba amepona, kwa sababu hata baadhi ya madaktari wanatumia dawa za miti shamba, kwa sababu Qur'ani imemaliza kila kitu katika huu ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema peaneni dawa yenye waja Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu ameteremsha maradhi, kila maradhi na tiba yake. Sawa sawa. Kwa leo mimi nimeamua kuleta elimu ya shikeli kwa sababu ndio elimu ambayo inayotisha katika huu ulimwengu. Mtu atakufanya atakapokufanya, atakuloga atakapokuloga, lakini ukijua elimu ya shikeli umejua ulimwengu wa tiba. Sawa sawa. Kwa hiyo mfano ameingia mtu hapa, tunataka tuangalie leo mfano tumia Amosi, kwa sababu tumia Amosi mama yake tunaweka jina lolote hapo, si ndio?
Mariam.
Mariam, si ndio? Amosi, Mariam. Sasa amekuja Amosi ameniambia mimi shehe nimehangaika kwa waganga wengi. Lakini kwanza sijui tatizo langu, lakini cha pili kila mganga ambaye ananitibia haniwezi mimi kunitibia. Yaani kwanza sijui matatizo yangu na maradhi gani, mambo yangu yaendi, yani kila ninachokifanya aba manthura, sawa sawa. Sasa ndo amekuja bwana Amosi, mama yake nani? Mariam, sawa. Haya, angalia. Mfano yeye ni atakuwa anaitwa, tunafanya hivi kwanza ili tupate majibu kamili. Tunachora hii hapa. Sisi tunaita hii ni nyota. Sawa sawa.
Afu nitakuja kukuambia. Baada ya hii nyota chini nitaweka alama ya huu ni mwezi. Sawa sawa. Huu ni mwezi. Asili ya hii nyota na huu mwezi, mfano mwezi unapoandama, watu wa tiba wanasema mwezi unapoandama kunakuwa kina kitu kimekaa kama hivi mbele na kile kinyota. Sawa? Anasema ile ni nuni ilifichwa. Yaani watu wa tiba wamekuja wamejua kwamba ile mwezi unapoandama katikati kimwezi kidogodogo cha kati ni nyota. Sasa ule ndio ulimwengu wenyewe sasa. Pamoja kuna wengine wanasema hii ni pentagram ya siri ambayo ukitaka kuifungua inakuwa hivi, sawa? Sawa, sasa tunataka tujue Amos ana shida gani, anasumbuliwa na kitu gani. Hapa mimi nitaweka gym. Sawa? Hiyo ni gym. Hapo mimi nitaweka jilbi. Hii jilbi kazi yake ni kuvuta, nataka nijue kwamba matatizo ya Amos anasumbuliwa na nini? Na hilo shida imeanza muda gani, nakuja kujua. Ayaona. Hapo mimi nitaweka namna hii, hapo nitaweka Amos kwa Kiswahili kabisa fasaha, si ndio? Mimi nitaweka Amos, si ndio? Hapa katikati mimi nitaweka Ibini. Ibini ni yani huyu Amos mtoto wa nani? Hapa hatuweki baba. Sawa, tutaweka jina la mama yake ambaye ni Mariam. Sawa? Mariam tunamweka hapa, si ndio? Haya. Huyu Amos ndo amekuja kwetu sasa. Anataka ajue matatizo yake, shida ni nini, anasumbua na kitu gani. Kabla hatujaenda kote hapa, mimi nitaweka kitu kinatoka hivi ni waratha, sawa? Mimi tunajua namna hiyo ya kufanya. Baada ya kuchora huu mchoro hapa tumeweka tayari Amos ambaye ni mtoto wa nani? Mariam. Kwa nini watu wa tiba wanatumia jina la mama sio la baba? Wazee wale wa zamani, watu wa tiba, elimu ya tiba wanasema mama mtu hata siku moja hajawahi kusingiziwa mimba. Mimi sijawahi kumuona mama hata mmoja mwenye mimba anasema mimba hii mimi ya Amos itakuwa nimepewa tu sio ya kwangu, sawa? Lakini baadhi ya wazazi wanasema hii mimba huenda wewe mwanamke amenipa. Kwa hiyo mtoto siku zote katika elimu ya tiba mtoto baba yake ni mama. Unaelewa vizuri?
Okay.
Yaani mtoto ni wa mama katika elimu ya tiba kujua matatizo sasa. Kwa sababu huyu Amos amezaliwa na nani? Na Mariam. Umeelewa kwanza Januari?
Hapo nimeelewa.
Vizuri? Sawa. Sasa kabla tujaangalia hapa, kila tujaangalia chote tumechora hii namna ya kuchora, sawa? Sisi tutaweka tena hii hapa, tunaiweka hapa. Sawa? Hii inaitwa Khatam Suleiman. Ipo saba hii. 1 2 3 4 5 6 7, zipo saba. Kama hii ikiwa imekuwa hivi, sawa? Ina maana hii khatam kazi yake ni tutataka tujue kwamba huu kama itakuwa ni uchawi, itakuja utajionyesha hapa chini, sawa sawa?
Okay.
Kwa hiyo lengo la kuchora khatam pia itusaidie kuvuta maradhi ya huyu nani? Amos. Ingawaje ikiwa kwenye karatasi hii sasa anatakiwa mhusika aishike, ikishafika hapo anaishika mhusika. Atafumba macho, baada ya kufumba macho atakaa nao kama dakika 5, itakuwa ishatuvutia maradhi yake, sawa? Tukishaona sasa tayari huyu Amos ameshika, ametuachia karatasi yetu na tushachora khatam Suleiman, si ndio? Cha kwanza tutachora hizi hapa. Hizi hazihesabiwi. Na wala wewe usizihesabu isha Januari, sawa?
Okay.
Tumehesabu, hatuhesabu. Tunafanya hivi ili tujue shida yake ni nini bwana Amos, si ndio? Hizi hazitaki kufanyaje?
Kuhesabiwa.
Kuhesabiwa, hatuhesabu. Ili tujue maradhi sahihi ya bwana Amos. Anasema huwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Huyu tunatafuta mji wa kwanza, sawa, ambao tutakuja kuzikata hizi. Tukizikata zinakuwa hivi. Mwanzo tujazihesabu tunazikata. Hapa tumepata jibu ngapi? Moja, si ndio? Tunakata tena hapa. Itakayobaki ndio unaiweka pale. Tumepata tena ngapi? Moja, si ndio? Tunakata tena. Tukapata tena moja, sawa? Tukapata tena moja, sawa? Huu ni mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza kabla tujaugawanya wala tujauzidisha katika elimu ya shikeli, tumekuja kupata moja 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 moja. Sawa? Huu ni mlango wa kwanza ambao tumemwangalia bwana nani? Amos, si ndio? Lakini hizi shikeli milango yake ipo milango 16. Sawa? Milango mingapi? 16. Tumepata mlango wa kwanza, sawa? Tunataka tupate hii milango hii minne. Tunatafuta tena mlango wa pili. Tumepata mji wa kwanza ambao ndio hapo. Tunatafuta tena mji wa pili. Tunakuja kufanya hivi.
Bila kuhesabu.
Usihesabu. Ukihesabu tumekosea.
Okay.
Hii elimu haitaki kufanyaje? Kuhesabiwa, hatuhesabu. Tufanye hivi tunapata. Sawa. Hii tumepata tena mji wa ngapi? Mji wa pili ambao kwa 4. Sawa. Tunakuja tunakata hizi zote bila kuhesabu. Ibakia moja. Sawa. Ibakia mlango wa pili, tunakata tena hapo. Hapa tumepata mbili. Sawa. Huyu hapa. Tukapata tena ngapi? Mbili. Si ndio? Tutakata tena hapa. Tukapata ngapi? Moja. Huu ni mji wa kwanza, huu ni mji wa pili. Hii shikeli amna elimu tamu katika elimu ya tiba kama elimu ya shikeli. Sawa sawa. Kwa hiyo tumepata mji wa kwanza, mji wa pili.
Okay.
Hii miji itakuwa minne. Sawa? Tunaangalia tena mji wa tatu.
Januari najua nimekutupa hapa, nitakuja kukupata baadaye na unakuja utanielewa vizuri vizuri sana. Maana ukielewa wewe na watazamaji watakuwa wametuelewa vizuri. Lengo ni kueleweshana na kila mmoja aelewe ili tupate elimu kwa ukubwa, kwa sababu elimu ya tiba ni elimu ambayo lengo si kufanya tu, lengo ni kujua kile ambacho unachokifanya katika hiyo elimu, si ndio? Tunazikata tena huku. Tukapata hapa, tumepata tena, tumempata huyo hapo. Tunakuja kutafuta tena mji wa nne ambao ni mji wa mwisho. Sawa? Tuna hatuzihesabu hizi. Sawa? Tunazikata tena hapo. Tunapata tena hapo moja, tumekuja hapo tumepata hizo hapo. Hiyo ni moja tena. Hapa tukapata mbili. Sawa? Sasa mfano hizi faida ya hizi, faida ya kwanza, mtu amekuja anasema nataka uniangalie maradhi yangu, nasumbuliwa na kitu gani? Akiwa amerogwa, ikiwa ni uchawi wa hospitali utakuja utajua. Ikiwa amerogwa ni utakuja utajua. Lakini hii ina faida nne. Faida ya kwanza, hii yenyewe ni tayari ni uchawi. Yenyewe kama yenyewe ni uchawi. Mtu kimroga kwa kutumia shikeli anaenda kwa waganga wote, ila isipokuwa waganga ambao wanaielewa hii elimu anaweza kumnasua. Sawa? Kwa hiyo akia mtu anataka kujua maradhi yake anasumbuliwa na nini, mwingine atakwambia mimi nafanya kila kitu lakini mambo yangu hayaendi vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hii ina faida nyingi sana, hamna elimu hatari kuliko elimu ya shikeli. Tumepata mji wa kwanza, mji wa pili, mji wa tatu na mji wa nne. Sawa? Haya, hii miji baada ya kuipata tutaiweka kwa chini hapa, ambayo ya kwanza tulipata 1 1 1 1. Sawa? Mji wa pili tukapata 1 2 2 1. Sawa? Mji wa tatu tukapata tena 1 1 1 1. Sawa? Na mji wa nne nikapata 1 1 1 2. Sawa? Hapa tutaitenganisha. Sawa? Ambao hii ni miji. Sasa huu ni mlango, mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu na mlango wa nne. Sawa? Kawaida mtu yeyote akija leo, mfano Amosi, tulikuwa tunamwangalia Amosi, mama yake ni Mariam, sawa? Huyu mji wake wa kwanza ni huu hapa. Huu mji wanaita ni mlango, huu ni mlango tunaita mlango wa nyota. Mlango wa kwanza ni mlango wa nyota au ni mlango, yani tunaita mlango wa nyota kwa sababu huu ndo mlango wa nafsi, unaitwa mlango wa nafsi. Kwa hiyo mlango wa nafsi wa Amosi anasema umekuja ni 1 1 1 1 katika elimu ya shikeli, tukaiweka pia hii moja moja ikawa hii 1 1 1 1 inakaa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mlango wa nafsi wa huyu hapo wa Amosi anasema yeye kazi yani anafanya vitu lakini vitu vyake vinaingia na kutoka. Umeelewa vizuri? Anakuwa anafanya vitu ila vinaingia na kutoka. Umeelewa vizuri? Haujaelewa bado. Huu mlango wa pili wa Amosi, sawa eh? Ambao mama yake ni Mariam, huu ni mlango wa kipato sasa. Mlango wa nini? Wa kipato. Katika mlango wa kipato imekuja 1 2 2 1. Ikija hii hapa katika mlango wa pili ambao ni kipato, sisi tunaita Zohari. Tunamuita nani huyu? Zohari. Zohari akija katika mlango wa pili, na maana huyu Amosi kipato chake kimefungwa.
Okay.
Unaelewa vizuri? Yaani huyu amefungwa kipato chake. Atapata pesa au huwa anapata pesa, lakini anapata kwa kazi kubwa sana, anatumia nguvu sana kupata hizo pesa. Kwa nini? Anasema hii 1 2 2 1 tukiweka kwa kawaida kwa Kiswahili fasaha. Sawa, hii ikiingia inakuwa yenyewe ni uchawi. Kwa nini akipata pesa anapata kwa tabu? Kwa sababu hii yenyewe ni uchawi kamili.
Okay.
Hata wewe mwenyewe mtu akikusumbua, ukichukua hii yenyewe kama yenyewe, alafu ukatumia kuna aya Sura Bakara katika sema fi qulubi maradhi, katika nafsi zao au moyo wao wanakuwa na maradhi. Ile aya ukiandika vizuri kwa kutumia na kutumia shikeli, huyo mtu atapata maradhi na atakuwa ni mtu miongoni mwa watu wenye wasiwasi. Unaelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo tumekuja kupata nafsi yake, huyu ni mtu ambaye kwanza hatulii, ni mtu ambaye anakuwa na wasiwasi katika nafsi, ambao pia nyota yake ni nyota ambayo imenuksika. Sawa? Katika huu mlango wake wa pili ni kipato. Kipato chake anapata pesa lakini anatumia nguvu sana, kimefungwa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo huu tunaita mlango wa nafsi, huu mlango wa kipato, huu mlango wa ndugu, mlango wa mji ambao yeye anaishi. Huu mlango wa ndugu, anasema ndugu zake wengi wana maradhi, anaumwa umwa, anawasumbua pia. Baadhi ya ndugu wengine wanasumbuliwa na tumbo na nini. Lakini huu mlango wa nne unaelezea mji ambaye anaishi Amosi. Anasema mji ambao anaishi Amosi una joto baya. Unaelewa vizuri? Haya, sawa. Tumepata huu mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mwanzoni kabisa kama unakumbuka nilisema milango ipo mingapi?
16.
Sawa. Tumepata mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Si ndio? Katika mlango wa nne sasa hapa tunafanyaje? Tupate tena mlango wa tano na wa sita mpaka wa nane. Sawa. Tunachukua hizi za kwanza hapa. Umeona hapa? Tunakuja kuweka hapa. Si wengine tunafanyaga hivi. Unaelewa vizuri? Mlango wa pili tukapata 1 2, sawa, 1 1, sawa. Wengine pia ukaja tena 1 2 1 1, sawa.
Huu wa mwisho nikapata tena 1 1 1 1. Sawa. Sasa sawa.
1 1 2. Okay, sawa.
Yaani kwenye elimu ya shikeli ikiwa 2 na 2, sisi 2 na 2 ni 1.
Okay.
Sio elimu ya kawaida. Kawaida ikiwa 2 na 2 si 4. Ukiwa 2 na 2 ni nasema 2 na 2 ni 1, sawa?
Okay.
Ikiwa 2 na 1 inakuwa ni 2 tena vile vile, sawa sawa. Kwanza tumekuja kuona katika mlango wa 5 wa huyu Amos. Huyu Amos pia amekuja tena Twalika. Twalika ni ndio huyu hapo 1 1 1. Huyu pamoja na vyote pia anataka hii tunaita mlango wa kizazi. Sawa? Mlango wa kizazi. Huyu pia Amosi akiwa anamuingilia mwanamke huwa anakuwa na hofu katika tendo la ndoa kwa sababu ni kizazi. Lakini pia hata kizazi chake kinaingia na kutoka.
Tulimchambua Amos kupata milango yake, lakini ili jina la mama kwa mfano hata tungeweka Ashura, naamini bado hizi hapa zingekuja kutokea kwa sababu tumetoka tu kwa Amos.
Sawa. Hapo umeuliza swali zuri. Ili jina la mama sisi hapa tunamwangalia Amos ambapo mama yake ni Mariam, sawa? Hata tukimweka Ashura itakuja, lakini haziji hizi. Yaani kila mmoja itakuja na shikeli zake tofauti.
Okay.
Naweza pia kufuta na tukaanza tena upya. Yaani kila mmoja anakuja tofauti, haiwezi kuja hizi.
Kwa mfano hapa ikiwekwa Fatma haiwezi kuja tena hii.
Lakini pamoja na vyote haya majina kwanza yao ya ukweli.
Ah, okay.
Yaani pamoja na vyote kwa sababu lengo lako bwana Januari unaweza ukasema tumtoe Amos tumweke Sharukani, lakini sio lengo. Yaani lengo tunataka majina ya ukweli hapa kwa sababu mtu ambaye anataka kuangaliwa hapa ni mtu ambaye mwenye maradhi, anataka ajulikane maradhi yake ni shida ni nini, sawa?
Ah, okay.
Maana mwanzo tukasema al-urufu bil mashakil nusfi al-iraj, sawa? Tukilijua tatizo tumelijua ponyo, sawa sawa. Kwa tukaja kupata huyu bwana Amosi. Amosi yeye katika kizazi hiki, huu ni mlango wa 5. Tumesema huu ni mlango wa kwanza nafsi, wa pili kipato, mlango wa tatu ni ndugu, wa nne ni mji, sawa? Mlango wa 5 ni kizazi, mlango wa 6 ni mlango wa maradhi ya kwake, yani yamsumbua. Kwa hiyo tumekuja kupata katika huu mlango wa 5 kwamba huyu bwana Amosi huyu katika kizazi chake yeye tumboni ana vitu vibaya, pamoja na kuwa na vitu vibaya katika tendo akimwingilia mwanamke wake, kuna muda anakuwa na hofu kali, na huenda kuna muda hiyo hofu inampelekea mpaka amalize tendo haraka.
Okay.
Anakosa kumridhisha nani? Mke wake, sawa. Lakini katika mlango wa 6 ambao tumekuja kuona katika elimu ya tibi ni mlango wa nini? Unaitwa mlango wa maradhi, sawa.
Ya muhusika sasa.
Ehe, mlango wa nani? Wa maradhi. Huyu muhusika pamoja na vyote tumekuja kupata 1 2 1 1. Huyu muhusika anasumbuliwa na jini mbaya. Unaelewa vizuri shehe?
Okay.
Kwa sababu mimi nakuelewa vizuri Januari, mimi naomba leo tuishie hapa kwenye hii. Huu ni mlango wa mwisho wa ndoa, huu ni mlango wa 7. Sawa. Kwa tuishie tu hapa kwenye mlango wa 8 leo. Alafu nikupe tena tusaidie tu.
Huu wa mwisho unashughulika na nini?
Huu unakuwa ni mlango wa ndoa pamoja na huu, lakini muda mwingine huu unakuwa ni mlango wa ndoa. Yaani ikija hii hapa mara nyingi ndoa inakuwa inatetemeka tetemeka, inateteleka. Nataka tuishie kwenye kitu hapa ili tupate tena kitu kizuri wakati ya somo lijalo. Sawa sawa. Kwa hiyo faida ya shikeli kwanza unakuja kujua maradhi ya mtu, sawa, faida ya kwanza. Lakini hizi shikeli zenyewe, mfano kuna shikeli 4 miongoni mwa shikeli mbaya zote kuliko zote. Shikeli ya kwanza ambayo ni mbaya inakuwa ni hii 1 1, sawa. Mtu akikuloga na shikeli hii isha uponi mpaka aje mtu atoe kwa kutumia hizi shikeli. Umeona? Kuna shikeli nyingine ambayo ni 1 2 2 1, sawa sawa. Hii pia ni zohari, sawa. Alafu kuna nyingine ni 2 2 2 1. Huyu tunamuita inkisi. Inkisi akiingia ni uchawi wenyewe kama wenyewe ni uchawi. Alafu kuna moja nyingine ni mbaya sana, 2 1 1 2. Sisi tunamuita jeneza. Sawa. Ngoja nikuelekeze vizuri utanielewa. Mfano amekuja mtu anasema mimi shekhe nimehangaika sana. Katika kuhangaika kwangu nimezunguka sana kwa waganga lakini sijapona. Sawa. Hivi ubaya wa hii shikeli, mtu akikuroga inatoa kitu kimoja kinaitwa visoke. Unamsomea mtu kisomo, baadaye ukimshika kuna namna ukiambia ichomoke kile kisoke mtu anadondoka. Hivi vinaita visoke. Kwa hiyo mtu anasema kuna mganga, kuna mtaalamu mmoja zamani alikuwa anasema atakayeroga kwa Qur'ani mtibie kwa Qur'ani, na atakayeroga kwa namna yoyote ile mtibie kwa hiyo namna. Sasa ubaya wa zama zetu leo watu wanakimbilia tu, mimi najua tiba lakini mtu ajui chanzo ile shida ni kitu gani. Sawa. Mfano amekuja mtu sasa hapa anasema mimi bana kuna mtu ananisumbua sana, yani ananisumbua, ananidai, yani mimi nimekopa madeni mengi anadaiwa. Sasa upo uwezekano kwa kutumia elimu ya shikeli huyo mtu asimdai tena.
Okay.
Umeelewa vizuri? Yaani unafunga, mfano shikeli hii hapa. Hii shikeli ipo na hii shikeli hii hapo ambayo unaiona, ngoja nikuoneshe kitu vizuri hapa. Hii shikeli hii hapa ambayo mtu ukiona shikeli hii mtu ipo popote pale, hii shikeli ambayo hii hapa 1 2 2 1. Hii inatumika katika kufunga majambo.
Inatumika kufanyaje katika yani kufunga jambo lolote. Ikitokea mtu anakudai sana, baada ya mtu kukudai sana, hem chora hizi, unachora, unachukua karatasi nyeupe. Baada ya kuchukua karatasi nyeupe unaandika tu shikeria hapa kila sehemu. Unaandika tu hii. Sawa? Unaandika hii. Hapa katikati unaweka jina lake, mfano wa Mosi unaweka jina lake huyo mtu ambaye anakudai. Alafu unafunga tena hiyo karatasi. Baada ya kuifunga hiyo karatasi unaisomea aya ya 9 surati Yasin. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Unaitumia hiyo aya. Kwa hiyo hii kazi yake ni kufunga jambo. Ikitokea mtu anakudai, ikitokea watu wanakusema, kuna baadhi ya watu wanafuatiliwa makazini na nini, unao uwezo kuwafunga watu wasiendelee tena kwa kufuatilia kwa ubaya. Sasa hii ndo faida ya shikeli, lakini hii ni miongoni mwa uchawi mbaya kuliko uchawi wote katika huu ulimwengu.
Kuna wale ambao ni maamuma, yani hichi ambacho kimeelezewa hapa, naamini kabisa wapo kuna watu ambao hawajapata ufafanuzi zaidi kulingana na kile ambacho umekizungumza hapa. Je, kuna nafasi ya mtu ambaye labda anatamani kuja kujua sasa one by one akaja akaifahamu kwa uzuri, kwa sababu hapo umeelezea kitaalamu zaidi, lakini kuna watu ambao wao wenyewe wanataka kujinasua bila kupitia sehemu nyingine, lakini kwa kuwa amekiona kwako anatamani kuja kufuata na kupata hii elimu.
Sawa, asante. Lengo la kwanza kuelekeza hii elimu, nasema hii ndio elimu miongoni mwa elimu nzuri katika elimu ya tiba, sawa. Lakini lengo la pili ni kufanya watu tuelewe elimu. Kwa hiyo ipo nafasi mtu akija tunasoma hii elimu. Lakini lengo la mimi kuelekeza elimu ya tiba kwa kina, kila mmoja ajue. Yaani natamani, unajua mtu akitoka akakupigia bwana Januari, Januari mimi nina maradhi. Yaani mtu yote akakupigia, huyo mtu cha kwanza watakuwa ukae utu katika moyo wako. Anasema mimi Januari nina maradhi, nimesumbuka muda mrefu. Maradhi ni kitu ambacho ni tatizo. Kama ni tatizo, mtu anatakiwa afanyiwe yani atibiwe kwa uhakika. Usimpuuzie mtu anakuambia nimehangaika sehemu nyingi sijapata matabibu. Kwa hiyo hii elimu namfundisha mtoto anataka kufundishwa elimu, lakini nashauri kila mtu anataka kujua elimu ya tiba aisome kwa kina, alafu unakuja unamsaidia mtu. Mwili wa binadamu sio mwili wa majaribio. Mwili wa binadamu ni mwili ambao unataka utibiwe ili ukae, kila mmoja afanye mambo yake. Sawa sawa. Kwa hiyo miongoni mwa elimu ambayo nimeelekeza nzuri ni elimu ya tiba. Lakini ipo baadaye tutakuja kwenda mbele huko. Huku mbele unakuja kujua ukija katika mlango wa 12, sawa? Huu mlango unaelezea uadui. Mlango kwa mfano labda mlango wa 11 ikija ikakaa hii 1 1 1. Utakuja kesho nitakuja tutapiga tena hapo, si ndio? Ikija katika mlango wa 11 na maana huyo mtu atakayeahidiwa ahadi zake zinakuwa zinaingia na kutoka. Sawa sawa. Mlango wa 12 adui kama atakuja hivyo basi na maana huyo mtu ana jini la kiasili ya kiganga. Ana tabia ya kuota na muda mwingine vinatokea na muda mwingine havitokei. Kwa hiyo ni miongoni mwa elimu kubwa ambayo leo nimegusia, na insha Allah, Allah akitupa wasa nitaelekeza kwa kina na nitaelekeza kwa utuvu vizuri. Hii ni elimu kubwa, ni elimu ambayo pamoja na elimu zote utakazosoma, hii ni elimu ya kwanza, yani ya kwanza, kwa sababu kuna watu wanaumwa, wanajua maradhi yao. Mwingine anaweza kuambia mimi nasumbuliwa na kisukari pia. Lakini kuna mwingine anakuja anakuambia mimi nimeenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali kule nimetibiwa vyote, sionekani chochote. Kwa hiyo kama mtu mgonjwa amekuja amekwambia ameenda hospitalini amehangaikiwa sana, lakini hakuonekana maradhi na ugonjwa bado upo. Ina maana sasa ugonjwa huo inabidi utibiwe kwa njia za kitabibu, sawa? Kwa hiyo ikitokea yule mtu amekwambia amehangaika sana kule hospitali, hakuonekana tatizo, wewe usije ukasema moja kwa moja mimi naweza kukusaidia. Unatakiwa kwanza ujue ile shida ina shida gani na ilianzia wapi na tatizo linalomsumbua ni kitu gani. Hakuna ubaya katika huu ulimwengu kama mtu umfanyie kitu ambacho mwenyewe ukijui. Unajua katika kila kitu katika huu ulimwengu siku ya mwisho tutaulizwa sisi. Elimu ya tiba ni elimu ya wito, lakini elimu ya tiba ni miongoni mwa elimu za faradhi katika kusoma. Elimu zipo mbili, kuna elimu ya fiqh, elimu ya sheria na elimu ya tibi, ambayo elimu ya tibi yenyewe ni elimu ya kujua maradhi yako, yani matatizo yametokana na nini, elimu ya kiwiliwili. Kuna elimu ya sheria na elimu ya kiwiliwili. Anasema al-ilmu ilmani, elimu zipo mbili, elimu fiqh na elimu tibi. Tunasoma elimu ya radhima, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawajui elimu ya tiba, wanahisi elimu ya tiba ni uchawi. Elimu ya tiba sio elimu ya kichawi. Na katika ili watu wengi ule albabi, mtu anaposoma elimu zote, mimi najua elimu zote katika elimu za tiba, lakini waga naangalia kitu gani nifundishe katika mitandao na kitu gani ninyamaze nacho, kwa sababu kila mmoja ana moyo wake, kila mmoja na Allah yeye alivyomuumba. Kuna wengine shehe wanaghadhibika haraka, mtu anakuwa na hasira haraka sana. Kwa hiyo mtu mwenye hasira hapa kuna kitu nikikumegea kimoja hapo miongoni mwa hizi hapa. Nikikumegea shekhe, hata kama kuna mtu anakulingia leo hii, ukipiga hii afanyi chochote na inakuwa kila anachokifanya ba ama mfuru. Kwa hiyo tunaogopa saa nyingine kuelekeza kwa sababu Kuna moyo tofauti, yani kuna wengine na moyo yao mioyo ya hatari sana, mioyo ya roho mbaya sana. Kwa hiyo insha Allah baada ya kipindi hiki nafikiri insha Allah mwisho wa kipindi hiki nafikiri ndio mwanzo wa vipindi vingine.
Okay.
Naam.
Naam. Wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, mpaka kufikia hapa tumefika mwisho, lakini katika namna ya tofauti leo nadhani kuna kitu kikubwa ambacho mtakuwa mmejifunza. Kwa si tu ni kwamba kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba kupitia hapa watu watajifunza vitu vingi sana. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.